Wanaume wengi mmekuwa mkijidanganya kwamba urijali ni kujua kucheza na hivi vitu hivi, ila sifa mwanaume rijali ni kupambana kuyafikia malengo yake mwenyewe na kutimiza ndoto zake, ili baadaye Mungu akija akimbariki akawa na familia, awe na mwendelezo mzuri wa kutimiza mahitaji muhimu kwenye familia na kuitunza familia yake. Zamani mwanaume alikuwa akiwa na wanawake wengi anaonekana rijali, kutokana hakukuwa na uchoyo wa kurudishana nyuma kimaendeleo na maradhi hayakuwepo, na wanawake walikuwa wanajitambua. Sio hawa wa sasa hivi wamewapanga wanaume 10 alafu na wewe uko bize kuvua chupi za wanawake bro, so urijali. Kujua makalio mengi ya wanawake bro, sio urijali. Kujua yenye joto, baridi, pana, nyepesi, sio urijali. Yaani hizo ni dalili za kimaskini ambazo utadhoofisha tu maisha yako. Niwaambieni tu kweli leo, utadhoofisha maisha yako. Mshahara 10,000 una wanawake watatu, wewe kijana, alafu baadaye unasema oh, mimi Mungu amenisahau. Mungu hajakusahau, ni vyenye tu wewe hujajiwekea mikakati ya mipango yako katika maisha. Embu achana na hivi vitu, jaribu kufocus na kumaintain maisha yako, alafu uone kama utoboi. Sema sijakwambia.